Sawa, ni kitu ambacho sikuwa nataka kukizungumza na nafikiri hatukuwa ndani ya mipango yetu, lakini nataka nikiweke kidogo, tusizungumzie deep sana, lakini nisipozungumzia hili nitakuwa sijatendea haki swala la udaktari. Ni kwamba ukipitia kwenye mitandao ya kijamii utaona kwamba kuna kwenye comment kuna watu na madaktari wamekuwa wengi sana mitandaoni wakishauri hili, wakishauri hili, wakishauri hili. Kuna wengine wanakushauri madhara ya masturbation, kuna wengine wanakushauri faida za masturbation, kuna wengine watakushauri vyakula fulani usitumie, vyakula fulani tumie. Yani ongezeko la madaktari katika mitandao ya kijamii wakituambia fanya hichi usifanye hichi, kitu ambacho kinakuwa kinawachanganya watumiaji wa mitandao ya kijamii. Na wewe ni miongoni mwa madaktari ambao wajao, tunaamini madaktari wajao, na nafikiri ni mtumiaji wa mitandao ya kijamii. Hizi issue unaziona, unaona kuna madaktari wengi ambao hatujui ni kwamba ni taaluma yao ni wamejitokeza, lakini wamekuwa wakishauri sana. Mwingine tumie chakula fulani usitumie, chakula fulani usitumie, fanya hivi ili kupata mtoto usio wa kiume, fanya kupata mtoto wa kike. Kuna ushauri mwingi sana ambao unakuwa tunapata katika mitandao ya kijamii. Wewe kama daktari unashauri nini kuhusiana na haya ambayo tunayaona?
Kwanza kabisa kama nilivyotangulia kusema hapo mwanzo kuwa mitandao ya kijamii sasa hivi ipo kwa ajili ya kujifunza, lakini pia ipo kwa ajili ya kufanyaje, ya kutupoteza. Ni kweli hata mimi mwenyewe kama kijana ninapita kwenye mitandao ya kijamii naona baadhi ya madaktari ambao wametumia mitandao kwa ajili ya kuelimisha watu. Sio jambo baya, lakini kitu cha kwanza ambacho inatakiwa watu wakifahamu kuwa sio kila kitu ambacho kiko kwenye mitandaoni kina uhakika 100%. Na pia kutokana na wale ni professional zao, mimi nipo bado nasoma, lakini kutokana wale ni professional zao ambazo tayari washakamilisha, kuna baadhi ya vitu vingi wanavyoongea ni sahihi. Lakini kitu cha kwanza ambacho ningependa kwanza kuwashauri watu kuhusu issue yoyote ya kiafya, yani mara nyingi sana usipende kufuata ushauri kupitia mitandao ya kijamii, kwa sababu sio kila mtu ambaye anatoa content za afya kwa 100% au asilimia zote anakuwa yuko sahihi. Wengine wanafanya kwa ajili ya kuvuta attention ya watu, mtu akimuona kweli huyu ni daktari. Kuna wengine wako pale kwa ajili ya kutafuta wateja kwenye hospitali zao za binafsi. Kwa hiyo inatakiwa tuwe makini.
Na mtazamaji wa Spruce Online TV, leo nipo na mwanafunzi wa chuo cha afya au daktari T Joseph kilichopo jijini Dar es Salaam. Na moja kati ya vitu ambavyo atazungumza siku ya leo bwana, yeye atatupa story ama knowledge, tutashare knowledge ya vile ambavyo yupo navyo. Mimi ni Steven Kamili na twende moja kwa moja. Unafahamika kama nani mwana?
Kwa majina naitwa Francis Gido, ni mwanafunzi wa udaktari katika chuo cha afya cha St. Joseph University in Tanzania.
Yo, mwaka ngapi sasa hivi?
Niko mwaka wa 3.
Sasa unajua bwana, mimi kipindi nilikuwa mdogo nilikuwa nasema nasikia udaktari miaka 5. Lakini nikiwa nawaza masuala ya kusoma, nikipiga hesabu ile miaka 5 mwanangu unaanza mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano. Ukiangalia kuna wenzako miaka 3 tayari washamaliza. Wewe kwa upande wako hii miaka 5 unaichukuliaje?
Kwanza kabisa inatakiwa kila kitu kikitokea ukichukulie katika positive way, na kwa vile ni ndoto ya ilikuwa ni ndoto yangu kuja kusomea hichi kitu ambacho nakisomea sasa hivi, naona ni sawa tu. Hainipi shida kwa kuwa wenzangu watamaliza huu mwaka wa 3, mimi nitamaliza katika hiyo miaka 5 itakavyotimia. Yeah.
Unajua bwana, tunaamini udaktari na ubisho ni vitu viwili tofauti. Alafu kiangalia madaktari wengi ni kama vile ni hata ma lecturer wale maprofesa nini, yani waga sio watu wa kupendeza, sio watu wa kutupia pamba kali. Hii kwa upande wako unaichukuliaga aje na ni kwa nini huwa inatokea hivi, yani watu wanaamini hivyo?
Kwanza kabisa udaktari ni kazi ambayo inaenda kudili na maisha ya watu moja kwa moja. Usafi, afya ya akili na namna tabia yako inaweza ikawa ina impact kwa wale wagonjwa wako unaoenda kukutana nao.
Na ndio maana madaktari wengi wana mara nyingi wanakuwa wako smart muda wote. Kwanza kabisa wasiweze kuweza kuambukizwa magonjwa kutoka kwa wagonjwa wanaowahudumia. Kitu cha pili, ule usmart kuwafanya wawe sawa katika maeneo yao ya kazi. Yeah.
Mimi swali langu kubwa ni kwamba madaktari, yani kuna namna ni smart sawa, lakini kuna vitu ambavyo vidogo vidogo huwa havizingatii sana. Kwa mfano, hii ni maneno yapo ama ni nadharia tu kwamba yani si kweli kwamba daktari anaweza kaasi, yani akaamua tu wasichane nywele au asipasi shati. Hii ni kweli kwa upande wa daktari, yani sio kwa yani ni wasafi lakini hawazingatii sana kiasi hicho.
Hapana, hiyo pia ni tabia ya mtu. Unajua kuwa daktari haimaanishi kuwa inakutoa kwenye tabia yako ya asili, tabia yako ya zamani ambayo maybe inawezekana ikawa haikuwa nzuri. Japokuwa kuna ethics za kazi ambazo tunafundishwa hata tukiwa katika vyuo vyetu kuwa inatakiwa tuwe na nidhamu, na nidhamu inaanzia pia kwenye usafi binafsi. Kwa hiyo ukiona mtu yuko kwa namna hiyo, sio kuwa ni kada nzima ya udaktari inakuwa hivyo, ila hiyo inatokana tu na tabia ya mtu. Kama labda mtu alikuwa hazingatii hivyo vitu, anawezekana akawa ana tabia hiyo, lakini sio kuwa eti udaktari unamsababisha age ana tabia kama hiyo, kutokuchana nywele, kutokuwa proper, ni kitu kama hicho.
Wewe ni daktari mtarajiwa, lakini katika kujifunza kwako nafikiri kuna mengi ambayo unayafahamu kuhusiana na vijana. Sasa hivi kumekuwa na ongezeko la vijana kujitoa uhai, vijana kuingia katika ulevi. Natamani kidogo unaweza ukanielezea unafikiri ni vitu gani ambavyo vinapelekea vijana wengi sana kujitoa uhai, especially hata vyuoni huku. Nafikiri ni nini haswa?
Kwanza kabisa naona kitu kikubwa ambacho kimetokea kwa nyakati za hivi sasa, utandawazi. Matumizi mabaya ya mtandao. Hiyo ni sababu mojawapo ambayo inaathiri afya ya akili ya vijana wengi mtaani. Ukizingatia kuna vitu tunavipata kwenye mtandao ambavyo maybe havina impact positive au impact chanya kwa jamii na vijana kiujumla. Maana siku hizi utandawazi unawafanya vijana waone vitu kama hivyo ni vitu vya kawaida. Kujitoa uhai, sijui madawa ya kulevya, uvutaji wa bangi, matumizi mabaya ya pombe, masuala ya ngono zembe na vitu kama hivyo ambavyo moja kwa moja vinaenda kuathiri afya yao ya akili. Alikadhalika pia vinaenda kuathiri na afya ya mwili pia kiujumla. Ndio.
Sawa sawa. Umeniambia kwamba mitandao ya kijamii, sayansi na teknolojia ndio imeweza kuathiri kitu kama hicho. Natamani kufahamu nyinyi kama madaktari mnawashauri vipi watumiaji wa mitandao ya kijamii, hususan sasa hivi kuna Instagram, kuna Facebook na TikTok ambayo ni mitandao ya kijamii inayokuwa kwa kasi na inasambaza taarifa kwa haraka sana au matukio kwa haraka sana. Vijana wengi wapo online na wapo katika mitandao ya kijamii. Unawashauri nini? Wasitumie kabisa au wapunguze kabisa kuingia katika mitandao hiyo ya kijamii?
Hapana, siwezi kushauri moja kwa moja kuwa watu wasitumie mitandao ya kijamii, kwa sababu mitandao ya kijamii na pia halikadhalika watumie mitandao ya kijamii kwa ajili ya kujifunza maendeleo. Dunia sasa inaenda kasi sana, kuwa mtu inatakiwa uwe unajua kitu katika details, yani ukisikia in details ndo dunia ya sasa. Kwa hiyo kama tukitumia mtandao vizuri katika namna hiyo, nahisi vijana wengi sana tutakuwa tumeokoka kwenye haya majanga ya sasa ambayo yanaathiri afya zetu za akili. Kwenye masuala mazima ya afya, tujitahidi twende hospitali. Twende hospitali na ni jambo zuri kwa sababu tukiwa tunapenda sana kutumia mambo ya afya kuangalia mitandaoni, kwa sababu assumptions zinakuwa ni nyingi. Ndio kama hilo unapita mtandaoni wanakuambia wengine usile sana Wanga sawa, inasababisha kisukari. Haya, wengine watakwambia usile tena kitu fulani. Kwa hiyo utajikuta sasa ukiwasikiliza wote utakosa kitu cha kula. Umeona? Kwa hiyo ni kitu ambacho inatakiwa tuwe makini sana kwenye hizi content ambazo zinatengenezwa. Huenda wengine ni madaktari kweli, wengine wanajiita ni madaktari. Kwa hiyo kwenye swala zima vitu vya kiafya, ningewashauri sana watu wapende kwenda sana hospitali, maana kule ndo uhakika wa afya zao uko kwa 100%.
Ili ni kwa ajili ya kuwasaidia pia vijana. Nilikuwa nataka pia niliache, lakini sitaweza kuliacha kwa kweli. Natamani tugusie tu juu juu. Kumekuwa na madaktari wengi pia wakizungumzia faida na hasara za masturbation, kujichua. Wewe ni daktari ambaye unajifunza. Natamani tuende kwenye upande wa faida tu mbili tu ambazo unaweza au tatu ambazo unaweza kuwa unazifahamu kuhusiana na masturbation kabla hatujaenda kwenye upande wa disadvantage. Sawa, eh? Naomba nitajie tu faida tatu za masturbation. Kama hazipo basi utaniambia hazipo, lakini kama zipo unaweza kuziorodhesha tatu tu.
Kwanza kabisa hilo swala ni swala pana. Ningependa uniulize kiujumla kuhusu masturbation, ndio hivyo? Kiujumla kwanza sio kitu kizuri. Sio kitu kizuri kabisa kwa sababu madhara hasi ni mengi sana kuliko madhara chanya. Kwa hiyo ni jambo ambalo lina wigo mpana sana. Na kila mtu anaweza akaiangalia kwenye engo yake, mwingine akajipa faida kuwa bwana hichi ni kitu ni kizuri au hichi kitu ni kibaya, lakini na ni tatizo ambalo linawakumba vijana wengi sana na